Kuna majina ya wachezaji wengi huonekana matamu kwelikweli kwenye masikio ya watu pale kina Jim Beglin na rafiki yake Peter Drury wanapotangaza magoli yao.
Firmino got in front of Salah importantly. Here's Fabinho. What a hit! Oh, what a hit! It flashed past Bravo. That is a goal of a lifetime! Shaped in towards Mo Salah! Liverpool off to a flyer! Mo Salah, Mo Salah ran in from his wing.
Lakini vipi, umewahi fikiria namna ambavyo watangazaji hao hutangaza goli la PhilFoden?
Here's Foden. PhilFoden, oh, ho, ho! Manchester City have their boot.
Wow, wow, brilliant. Yangu majina ni AUCLAND MUDU, sauti ni moja nzito na yenye ujazo wake, na kukaribisha katika Back to Back ya AckySportGazette, na leo ni zamu ya PhilFoden.
Here's Foden. PhilFoden, oh, ho, ho!
Naam, sasa usishangazwe na swala la ufungaji, hasa pale ninapomzungumzia kiungo makini, hodari na mwiba hatari Phil Walter Foden, kijana mdogo na mahiri kwelikweli, mzaliwa wa huko katika mji wa Stockport nchini Uingereza. Phil Walter Foden limekuwa jina kubwa mno kwa sasa, kuzidi hata umri na umbo la mwili wake. Wapo ambao watakubaliana na mimi nikisema hayo, kwa kuwa kwa sasa kijana huyo ana umri wa miaka 20 tu pekee. Ukitazama na mwili wake mdogo mdogo ulivyo, basi ndo kabisa huwezi kunipinga. Mwingereza huyo amekuwa maarufu zaidi kwa namna anavyojua kusakata kandanda na kujituma kwelikweli akiwa uwanjani. Kuna wakati wapinzani wanapocheza naye uwanjani ama hata mashabiki wa soka wanapolitazama soka kwenye runinga zao hukasirishwa na hata kusema, "Allah, unachezaje hivyo? Kwani timu ni ya baba yako hii?" Lakini wala sio kwa chuki juu yake, bali ni kwa namna anavyozikera nafsi za mashabiki wa soka wanapokuwa wakitazama timu zao zikinyanyaswa pale zikicheza na PhilFoden wa Manchester City. Alizaliwa mnamo tarehe 28 Mei ya mwaka 2000 akiwa na urefu wa futi 5 na inchi 7. Ni kiungo mshambuliaji wa klabu ya Manchester City ambaye kweli ni kama amekuja kufuta kabisa kumbukumbu za David Silva ambaye alikuwa mwiba kwelikweli, na maswali mengi ilikuwa ni je, siku David Silva akiondoka nani atakuwa mrithi wake? Nadhani kwa sasa hakuna atakayepinga ya kwamba PhilFoden anakwenda kuliziba pengo hilo. Sasa kama ilivyo kwa wachezaji wengine wengi wakubwa huanzia katika timu za vijana na hukulia huko, basi ndivyo ilivyo kwa PhilFoden pia, kwani Manchester City kwake ni kama nyumbani tu. Alianza kukipiga hapo rasmi Julai 2016 hadi Juni 2017 katika kikosi cha City cha vijana wa umri chini ya miaka 18, wenyewe wenzetu kule wakiita Manchester City Football Club Under 18 Academy, na wakati huo akiwa na umri wa miaka takriban 16 tu. Hivi wewe mwenzangu ulianza kucheza soka ukiwa na umri gani? Wala sihitaji kucheka na majibu yako, baki nayo mwenyewe. Basi mwaka huo alifanikiwa kucheza michezo takriban 27 na kuingia kambani mara 13, baadaye kupandishwa katika under 19, baadaye under 21 na hata under 23 mpaka mwaka 2018 akicheza jumla ya michezo 13 na magoli yake 7. Baadaye kufikia tarehe mosi Julai ya mwaka 2017, hapa tunaweza kusema sasa alikuwa rasmi kuitumikia hata katika timu ya wakubwa ya City akichezea jumla sasa ya mechi zaidi ya 127 na kuingia kimiani zaidi ya mara 29. Licha tu ya kuvinyanyasa vilabu vya Uingereza, amevinyanyasa pia vile vya Ulaya na nje, akicheza katika michuano tofauti kama ile ya UEFA Champions League. Lakini pia PhilFoden Amekuwa sehemu na mchango mkubwa kwa taifa lake la Uingereza, akianzia kukipiga katika timu ya taifa ya England chini ya miaka 17 mwaka 2016 na ile ya under 19, baadaye pia under 21 na hata mpaka sasa kukipiga kabisa katika kikosi cha timu ya taifa ya England, yaani England ya wakubwa kabisa, akicheza jumla ya michezo zaidi ya 37 na kuisaidia timu yake ya taifa kwa kutupia magoli zaidi ya 15. Naam, lakini sasa nini kinampa nguvu kubwa na umahiri zaidi akiwa uwanjani? Sikia, ukiachana na ule msemo wa kusema anaupiga mwingi kweli kweli, lakini pia ni kijana mwenye kasi mno, fundi haswa wa kandanda. Ukitazama namna ambavyo anauficha mpira katika maeneo magumu kweli, utathubutu kusema Foden ni mwamba, mchezaji mwenye umakini mkubwa, suala ambalo labda humsaidia zaidi kufahamu tena kwa haraka zaidi na kufanya maamuzi ya kwamba ni nafasi gani ipo sawia kupitisha na hata kufungua makufuri magumu yaliyoshindikana na akapitisha mipira yake, na baada ya hapo kinachofuata ni madhara makubwa na msiba kwa wapinzani wao. Lakini kubwa zaidi ambalo PhilFoden anazidi kuwaumiza vichwa watu wengi ni namna ambavyo analifahamu goli kwelikweli. Hata hakuna wakati Guardiola humwamini zaidi na kumsimamisha mbele kabisa akatazamane na nyavu za wapinzani. Kweli nitarudia kusema mwili pamoja na umri wake wala havina lolote mbele ya jina lake. Mambo anayoyafanya kwa sasa akiwa dimbani ni makubwa kwelikweli. Hivi unafahamu hata wachambuzi wa soka Tanzania na hata nje hugawa wakati maalum kabisa kwa ajili ya kumzungumzia huyu bwana mdogo. Hata mtaalamu wa uchambuzi, fundi na kaka yangu George Ambangile hugawa kabisa kifungu cha paragraph kwa ajili ya Foden, yaani ataandika namna ambavyo Foden hufanya baada ya michezo yao ya City. Si swala dogo hili. Kama ukijaribu kupita-pita kwenye peji mbalimbali za michezo ulimwenguni, basi utakutana na mapicha picha ama mabango makubwa yanayomzungumzia Foden. Kama hajatikisa nyavu, basi atakuwa ametoa asisti ama kutoa msaada wowote mkubwa kwa timu yake na kuondoka na ushindi, huku wakina KDB, Rodrigo na hata akina Raheem Sterling wakienjoy soka la bwana mdogo wakisukuma ngozi moja uwanjani. Foden atahakikisha jicho lake linatoka uwanjani akinyakua na kuiba mipira kwa wapinzani na hata kushinda magoli muhimu, tena yale ya kideo. Kwa sasa Phil Walter Foden thamani yake inatajwa kugonga mpaka euro milioni 70. Kumbuka hapo ana umri wa miaka 20 tu pekee. Jaribu kuvuta picha kwa miaka 5 hata 10 ya mbele kama ataendelea kuwa na moto huu, na pia kama jinamizi la mdudu majeruhi litampitia mbali, unafikiri thamani yake na jina lake litakuwa limefikia wapi? Hapa pia usinijibu, majibu yako baki nayo mwenyewe. Naam, huyo ndiye bwana mdogo Phil Walter Foden. Mambo yake makubwa na mazuri anayoendelea kuyafanya dimbani yamemfanya leo kuwepo katika Back to Back ya AckySportGazette. Ukiwa unamsikiliza Guardiola akiwa anamzungumzia kiungo huyu, basi utaelewa ni kwa kiasi gani anaitambua nafasi na thamani yake kubwa klabuni hapo. Hana utani, hana maringo, wala haleti usharubaro na upapa kama wachezaji wengine wafanyavyo wakishajiona wanavimajina eti wanavimba vimba. Kwa sasa bado anaendelea kuyafanya makubwa na wengi tumeweka matumaini makubwa juu yake. Ninayo imani kubwa kwamba hata hapa kwetu Tanzania kuna baadhi ya wachezaji wanafuatilia na kupendezwa na kile ambacho anakifanya PhilFoden, labda wakiamua kumtumia kama mwalimu wao, japo kwa kutazama tu kile anachokifanya basi itakuza soka letu, na pia kama wataamua kuyaiga makali yake watajikuta wanafika mbali kweli kweli na kutoboa ngome za kimataifa kama ilivyo kwa ndugu yetu Mbwana Ali Samatta. Hii ni sauti moja nzito na yenye ujazo wake. Nite AUCLAND MUDU, mwandaji na msomaji wa makala hii fupi ya kumhusu Phil Walter Foden ndani ya Back to Back ya AckySportGazette. Wiki hii alikuwa PhilFoden, wiki ijayo anafuata mwingine. Usikae mbali ndani ya peji yangu kule Instagram @aucklandmudu_. Kwa sasa niseme asante na kwa heri.
Here's Foden. PhilFoden! Oh, ho, ho!